Hii ni Knews Habari.
Karibu sana comrade. Kwa kweli wewe angalau upate upate. Hongera sana. CCM oye! Sasa ana kadi yake hapa. Sasa ile kadi nyingine unayo? Labda nianze kupokea kwanza. Jamani, mmeiona? Hii kadi. Hii amerudisha. Tunakushukuru sana. Basi na mimi kwa heshima na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi naomba nikukabidhi kadi yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kadi namba 41 69 108. Na tukimaliza hapa naagiza afisa TEHAMA asajiliwe hapa hapa kwenye mfumo wa kidijitali. Kwa naomba nikukabidhi kadi hii kwa heshima na taadhima kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asante sana. Karibu sana CCM. Huku CCM bwana, haya ndio maisha yetu. Sisi ni furaha, sisi ni shangwe, sisi kugombana kwetu hapana. Sisi ni mshikamano kama unavyoona. Lakini hii ishara ya wanachama hao unaowaona hapa, na wilaya wamekuja, na mkoa tumekuja, na sote tuko hapa, ni ishara ya kwamba tunakupenda sana na tunakutegemea sana. Na naamini wewe ulikuwa kiongozi, unao wengi walio nyuma yako. Basi endelea kuwatangazia habari njema hizi kwamba tunawakaribisha tuungane kufanya kazi ya kujenga chama chetu na kujenga nchi yetu. Wanasema wale mwenyekiti hapa ananiambia wokovu umefika nyumbani. Sasa mimi najua, mimi sina mashaka na uwezo wako na umahiri wako. Najua wewe umetangulia, lakini najua wako wengi wako nyuma yako. Wakaribishe.
Unajua ndugu zangu, nimechukua maamuzi magumu. Yaani nikaangalia, nikajitathmini, nikakaa chini, nikatulia. Nikasema ni wapi ambako wanakofanya kazi. Nikaangalia vyama vyote kuanzia majuzi, nikagundua kwamba ni Chama cha Mapinduzi. Nikaondoka nikatembea mpaka kwa wachungaji wote. Nikasema mimi moyo wangu unanisukuma niende kwenye Chama cha Mapinduzi. Ninazungumza kwa sababu ni moyo umejaa furaha sana. Kwa hiyo nilikuwa naona kama hata hao viongozi wananichelewesha. Mpaka nikawa natamani kama nitoke kwenye ule mlango niweke kadi niwe huru, maana nimeshafunguliwa kamba. Sasa kinachofanya kwamba nisitembee kitu gani? Maana nilipoingia tu nikajikuta kamba imeshafunguka. Ndugu zangu, mimi kwa jina naitwa Sofia Patrick Sanga, lakini kitu ninachojulikana sana Sofia Mwakomo. Ni sawa sawa na wanasema mmoja atwaliwa mmoja achwa. Mimi nimeamua peke yangu na hata mume wangu nimemwambia akawa nakataa. Lakini ukiamua kwenda mbinguni ndugu zangu, unaenda peke yako. Nimemwambia mpaka asubuhi, usiku tumezidi kuongea kwa nielewi. Nikachukua begi langu nikaweka vifaa vyangu vya kazi, nikamwambia naenda kazini. Lakini nimefika hapa kanipigia simu nikiwa humo ndani, nimesikia kwamba wewe unakuja huku. Nikafunga simu. Nimeshaamua kwenda nyumbani. Na kama Waswahili wanasema mwenda kwao sio mtoro.
Naam, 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 naam.
Nimeshaamua kwenda wapi? Nyumbani. Ndugu zangu, ninawashauri pia na wanaitezi wote, mkiona mimi nimeondoka kwenda nyumbani, mimi niliye mbishi sana, sijui wewe uliyebaki. Sijui aliyebaki, sijui ana nini. Mimi hapa kuondoka mimi ni kitu cha ajabu sana. Mimi nimeamua kuondoka kwenda nyumbani. Nimeiona kazi ya Mheshimiwa Tulia Ackson, hata waseme maneno mengi anajitahidi kama mwanamke. Nimeona kazi ya rais wetu, hata waseme, nimeona kazi juzi, jana nilikuwa Almeta, nimeona hata ujenzi ule. Kwa hiyo mtu aweze akanidanganya. Tuzungumze kitu ambacho Mungu anakiona na sisi tunakiona. Hao watu wanafanya kazi sana sana sana. Mimi siogopagi kitu, mimi ni jasiri sana. Mimi ni jasiri, hata kazini wananijua mimi ni jasiri. Huwa sipendi uongo, sipendi ujinga, Sipendi longolongo, na chama hiki hakipendi ujinga, kinapenda kazi. Ndio maana nasema hapa ni kazi tu. Ndugu zangu, ninawashukuru sana kwa kunipokea. Nawashukuru sana, mimi naendelea kumwomba Mungu. Unajua ukishatangulia ujua hata mwezi atakuja. Maana wale tulikuwa natembea kama mapacha. Mume wangu kama mnavyofahamu ni mapacha sisi. Tutatembea wote, tutakuja naye tu. Ila saizi basi tu anabaki anajipiga piga, anajipiga piga. Lakini mwali wake niko huku. Angeniona kama angekuwa na simu kubwa angeniona nilivyopendeza.
Na naamini kabisa kina mama ni wengi kuliko sisi kina baba. Kwa mimi sina mashaka, ndio maana unaona kila wakati nacheka na furaha, kwa sababu najua uchaguzi wa safari hii watu wanalia asubuhi. Habari zako nimekuwa nazipata mara kwa mara, na zilipitia kwangu, nikaelekeza wanaohusika nao wakafanya kazi vizuri, lakini kwa heshima uliokiheshimisha chama chetu, Chama cha Mapinduzi, nikaona basi ni vizuri mkoa na sisi tuje tushirikiane na kata na wilaya kukupokea. Tafsiri ni kwamba tunaheshimu sana watu wanaofika hatua wanakubali mambo makubwa yanayofanywa na serikali ya chama chetu, mambo yanayofanywa na Mheshimiwa Rais, mambo yanayofanywa na mbunge, madiwani na timu zote. Kwa hiyo tumekuja kwa heshima na unyenyekevu huo, tunasema karibu CCM. Tunakupenda sana. Na sina mashaka hujakosea. Hiki ni chama kikubwa, ni chama kikongwe, ni chama chenye utulivu, ni chama chenye mshikamano. Kama unavyoona wana CCM hapo wamejaa bashasha, furaha na shangwe, ni upendo wanaoonyesha kwako. Tunakupenda sana. Wao. Lakini
Rushwa ni adui wa haki.
Rushwa ni adui wa haki.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Cheo ni dhamana.
Cheo ni dhamana.
Sitatumia cheo changu.
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine Kwa faida yangu.
wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu.
Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu.
na Kuitumikia elimu yangu kwa faida ya wote.
Kuitumikia elimu yangu kwa faida ya wote.
Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu.
Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu.
Nitasema kweli daima.
Nitasema kweli daima.
Fitina kwangu mwiko.
Fitina kwangu mwiko.
Siku napigiwa simu tena hakunipigia yeye. Yaani uone jinsi ambavyo Mungu ameamua afanye. Mimi kumshawishi mwanamke huyu sijahusika hata kidogo. Yaani sijahusika hata kidogo. Naamini ni yale maneno yangu ya tarehe 29 siku alipokuwa ananipokea Dr. Tulia Ackson kwenye mkutano kata Itezi. Nikasema mimi nimetangulia, lakini kuna watu nyuma wanakuja. Si mnaona jinsi Mungu anavyofanya jamani? Mungu anafanya. Nilipokuwa naambiwa nilishangaa, nikatumiwa namba. Unamfahamu huyu mtu? Mimi nikasema hapana. Huenda hapa nikaa namfahamu. Hebu ngoja nijaribu kupiga hii namba. Najaribu kupiga ile namba inajitokeza jina lake. Nikabaki nashangaa. Huyu nini kimetokea? Kuna shida gani? Nilipoona jina lake limejitokeza nikakata simu. Nikasema ngoja kwanza, kuna nini? Nikatulia. Mungu alivyokuwa ajabu anaofanya connection. Baada kama nusu saa nikashangaa amenipigia. Mdogo wangu ujambo? Nikasema sijambo dada. Shikamoo marahaba. We, nimeamua na mimi nakuja CCM, nakuja uliko. Nikasema unasemaje? Akasema ndo nimeamua hivyo. Nikasema bwana karibu sana. Karibu, sikutaka kumwambia nimepewa namba, labda nimejaribu kutafuta jina, nimekuta ninatoka la kwako, hamna. Kwa hiyo mimi niseme namshukuru sana Mungu. Na ninaamini kwamba kama Mungu ameanza kufanya, maana walishaanza kusema maneno huko mtaani, naongelewa vibaya sana huko mtaani huko. Watu wanaongea maneno. Wanaongea maneno mengine hata ambayo sijui. Mimi nikasema kwa sababu mimi ni mkongwe wa siasa, hata wangeleta lenye ambalo ni kubwa kama gorofa, nitalibeba. Hawanitishi. Hawanitishi kwa lolote. Yaani kila mtu aongea anavyoweza. Na tumeshawapiga peupe, wanaacha kuwaza uchaguzi, wanaanza kuwaza maisha ya mtu. Wanaanza kuwaza sio na nini. Hivi kuna ushindi kweli hapo? Hao wameshaingia choo cha kike asubuhi na mapema. Kwa hiyo wenzangu naomba tukae makini, tuzingatie yale ambayo viongozi wetu wanatushauri. Hakuna mtu kupeleka kura kwenye chama kingine zaidi ya CCM. Tumependezewa na kazi kama nilivyoongea na kama alivyoongea dada, hatujatofautiana. Wanawake wale wanafanya kazi. Samia Suluhu Hassan Dr. Tulia Ackson wanafanya kazi. Kwa wewe ni nani ukapigia kura Chadema au vyama vingine? Kura yako CCM. Tuwaunge mkono. Tuwaunge mkono, kazi iendelee. Mimi mwenezi naomba niseme mambo mengi. Dadangu nakukaribisha Sofia Mwakomo. Umesema baba yule ni pacha wako na mimi nafahamu. Naamini kwamba asubuhi mapema peupe atakuja CCM.
Wacha waseme na wenyewe. Na wenyewe ndio sisi. Ndio sisi hapa. CCM oye! Kwa ndugu zangu, nadhani hii furaha tuendelee kuidumisha na naamini wako wengi kwanza waliojiunga na wanaoendelea kujiunga. Naomba nitumie fursa hii kuwatangazia wananchi wote na wanasiasa wa vyama vingine vyote kwamba jamani, nyumbani kumenoga.
Kumenoga.
Karibuni, mambo ndio haya sasa. Ehe, lakini pia nitakuwa si mwenye fadhila kama sitawapongeza umoja wa wanawake. Ehe. Mbeya mjini, mkoa wa Mbeya, lakini na kata Itezi kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Maana leo hapa nimepokea, huku ni mama, huku ni mama. Hongereni sana kina mama.
Hii ni K-News habari.